Wanahitaji muujiza wa Bwana, wenye mateso kwanza, wenye shida, wenye mateso, nyosha mkono. Wenye shida na mateso, nyosha mkono. Nyosheni kabisa. Na washukuru sana. Naomba unipe dakika 15 niongee kifupi sana. Kesho nitakuwa na muda mrefu sana hapa asubuhi na alasiri. Naomba tuanze saa 10:30 nisimame ili niombe na watu, maana haya matatizo, nasema hivi, kanisa lazima litoe majibu kwa watu wake. If the church cannot give solutions to the problems of the people, watu lazima wataondoka, watu lazima watakwenda kuhangaika. Hakuna kitu kinaniuma kama watu kutoka Tanzania kwenda Nigeria, wengine kwenda mpaka South Africa, kuwafuata watu tu ambao hata taarifa zao sio nzuri. Tunafahamu wengine taarifa zao sio nzuri, sio nzuri, hata katika nchi zao huko sio nzuri. Nimekwenda mpaka Kameruni, Kameruni jirani na Nigeria, ninafahamu. Nimekutana na watu mbalimbali kutoka Central Africa, Benin, Gabon, wengi wanalia. Ile injili ya kweli, ule ukweli haupo. Ni watu wanatumia neno la Mungu wanachanganya na ujanja, na wengine upagani kabisa, ushirikina kabisa, wengine ushirikina kabisa. Narudia tena, mtu anachukua maji ananyunyiza, watu wanadondoka. Hapana, sio maji ya kawaida. Anachukua mafuta anamwagia watu wanadondoka. Hapana. Anachukua kitambaa anafanya hivi watu wanadondoka. Hapana. Na miaka 52 kwenye wokovu, toka 68 nimeokoka mimi. Nafahamu Upentekoste ni nini, wokovu ni nini. Na vikundi hivi vyote mnavyoviona vimezaliwa nikiviona. Na wanaofanya hivyo wengine walikuwa hawajazaliwa na wafahamu. Kwa hiyo mimi ninapoongea siko kwenye marumbano. Ninawaambia wanaofanya hivyo waache, waje tuhubiri Injili, tumhubiri Yesu kwa muktadha wa Biblia. Nashukuru nina mitume kadhaa wamerudi na sasa wamemaliza chuo, mwaka kesho nikija nitakuja nao. Kwambia acha. Mtume mmoja ni kijana wenu wa hapa Mbozi Mission, Yohana Mwambene, mtume wa kizazi hiki. Alikuwa akifanya hivi watu 200 wanaanguka. Mwaka jana juzi tulipokuwa tunahubiri kwa Bishop Mwanjoka, nilikuja naye. Dada yake alitoka Mbozi akaja akasema, mchungaji, umeweza kumbadilisha huyu, ilishindikana. Na yeye mmekwenda nyumbani kwake, ana madumu makubwa ya mafuta ya kugawia mitume wadogo. Nikamwambia tupa hii mitungi, uhitaji mitungi ya mafuta. Alipokutana na Mungu wa kweli, nikamwambia hujawahi kuokoka. Imani potofu ni dhambi. Kwa hiyo hujawahi kuokoka, inabidi uokoke. Akapiga magoti na mke wake na kanisa lake lote, wakapiga magoti wote, nikawabatiza yeye, mke wake na washirika wake. Kuhubiri upotofu ni dhambi. Is sin. Heresy is sin. False doctrine is sin. Mafundisho potofu ni dhambi. Kwa hiyo nawaonya kabisa na wanafahamu.
Wanachokifanya wanafahamu. Wanafahamu. Si wamekuja kwangu hawa vijana, mbona wameeleza kila kitu, wanavyofanya kila kitu, hata na aina za mafuta. Nadhani pale kuta aliyataja mengine huwezi kuyataja mbele ya watu. Lakini sasa mimi nilitoka kwenye uchawi, mafuta mengine nayafahamu, kama mafuta ya simba. Mafuta ya simba yakitengenezwa kidogo, yani nakwambia akishajiwekea wote mtamfuata. We hujawahi kuona mganga ambaye akimtaka mwanamke yeyote lazima amfuate? Hujaelewa? Kwa hiyo kuna tatizo kwenye fundisho, kuna tatizo. Swala la kupona si agenda. Baba yangu alikuwa mchawi sana, ameponya wengi. Kwa hiyo kupona si tatizo. Wengi wasiozaa alizalisha wengi, sio mmoja. Lazima tulitoe kanisa kwenye mafundisho potofu, na litatoka. Na sina tatizo, na wapenda, lakini nataka waondoke kudanganya, waje tumuhubiri Yesu. Wengine wengi umri wao ni watoto watoto tu, miaka 44, 45, wote wa umri huo ni sawa na wanangu wa kuzaa mwenyewe, 45 kushuka chini ni watoto wangu kwa umri wangu, ni watoto wa kuzaa mwenyewe. Sasa ni lazima matengenezo. Na tatizo sio Tanzania tu jamani, nimekwenda Zambia ni shida, Malawi vile vile, Mozambiki vile vile, West Africa acha hata kusema. Nakwambia nimefika Kameruni, huko magharibi huko, si mnasikia vituko. Mwingine anafanya nini? Uchafu kabisa, mliona? Anaosha mguu, halafu wafuasi wake wanafanya nini? Wanaoga yale maji anayooshea yeye, anadumbukia kwenye pipa, si ndio? Halafu maji hayo wanafanya nini? Wanagawiwa, wanakunywa. Huu ni uchafu, ni uchafu. Hatuwezi kuruhusu madhabahu ziingiliwe na uchafu. Yesu lazima ainuliwe. Yesu lazima ainuliwe. Yesu lazima ainuliwe. Inua mkono wako. Bwana wangu, Yesu wangu, niko mbele zako jioni ya leo, wakati wa jua kupunga. Watoto wako wako hapa wakihitaji kukusikia. Najiweka wakfu kwako Bwana wangu, nisaidie kusema neno lako na jina lako lipate kuinuliwa. Uyabariki maneno yako sasa katika jina la Yesu, amina. Naomba leo niongee kazi ya Yesu ya msalaba. Kazi ya Yesu ya msalaba, au kifupi kazi ya msalaba, the work of the cross. Nataka nikupe majibu hayo kwamba jibu ni msalaba. Tutakuwa na maandiko makubwa mawili. La kwanza ni Mathayo sura ya 27 mstari kuanzia wa 45 hadi 54, lakini nitasoma kuanzia 51.
Nitarukaruka. 54. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. 51. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Naomba tusome andiko jingine la pili kutoka Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 28 hadi wa 30. Bwana akubariki sana kwa kuwepo jioni ya leo. Biblia inasema baada ya hayo, 19:28, baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuweko huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Tuseme amina.
Amen.
Ndugu zangu, naomba mnisikilize. Tatizo kubwa ambalo linalitesa kanisa leo ni kuto kumwelewa Yesu. Naomba unisikilize sana, ili kumjua Yesu vizuri tunahitaji kujibu maswali mawili makubwa. La kwanza, Yesu ni nani? Na la pili, Yesu alikuja kufanya nini? Haya maswali mawili makubwa lazima yajibiwe. Swali la kwanza linahitaji au linatuelekeza kujua asili ya Yesu. Na ili kujua Yesu ni nani, mambo yafuatayo lazima ujifunze. Moja, uungu wa Yesu, the deity of Jesus Christ. Uelewe kwa vipi Yesu ni Mungu. Na hapo ndipo pa kuanzia. Watu wanapotaka kumweka Yesu kwenye levo ya mitume, kwenye levo ya manabii, kwenye levo ya watu tu wa Mungu, that's a criminal offense. Ni kosa kubwa la jinai. Lazima uelewe uungu wa Yesu. Lakini pia ni lazima ukitaka kuelewa ujue mpango mzima wa Mungu kuhusu Yesu na ukombozi wake. Utambue unabii ulisema nini juu ya Yesu. Kwa lugha nyingine, agano lote la kale limesema nini juu ya Yesu. Lakini pia utambue tangazo la kuzaliwa kwake, na hasa anapozaliwa na bikira. Hapo ndipo utofauti wa Yesu na wanadamu wengine wote unaanzia pale, kwa sababu hakuna mwanadamu wa kawaida anayeweza kazaliwa bila tendo la ndoa kufanyika. Kwa hiyo Yesu peke yake amezaliwa kinyume cha kanuni za biolojia.
Lakini pia ukuelewe kuzaliwa kwake, uelewe fumbo la Mungu kuchukua mwili, uungu kuchukua mwili. Hili ni fumbo gumu la Mungu kufanyika mwanadamu. Hapa pana mjadala, lakini uelewe hili ya kwamba uungu, divinity, deity put on humanity, uungu ulivaa wanadamu. Hili ni jambo lazima lieleweke, na hayo ninayoyaongea ndiyo misingi ya Ukristo. Sasa kama wewe sio Mkristo, hutakiwi kubisha. Unabishaje haya mambo? Sio elimu yako wewe. Wanashangaa sana, mtu ana dini yake tu halafu anaanza kubisha. Unabishaje wewe? Ila labda kama utaniambia, na mimi nimeenda vyuo vya Wakristo nikasoma, kwa hiyo naelewa, hapo nitaongea na wewe. Mimi naweza kuongea na mtu wa dini yoyote, kwa sababu katika taaluma nimesoma dini za ulimwengu zote, mpaka satanism, mpaka satanic church nimesoma toki inapoanza mwaka 1966 na Anthony Szandor LaVey, police photographer. Wanafahamu details. Dini si tu imani, ni taaluma. Sasa mwingine anabisha tu, hapana. Tukisema Yesu ni Mungu, usipinge, tuulize kwa nini mnasema ni Mungu? Tuulize, tutakwambia. Na la kwanza, amezaliwa na bikira. Hakuna kitabu duniani kinachopinga tendo la Yesu kuzaliwa na bikira. Na sofa vitabu vya muhimu ni vitatu tu, vingine vyote vimejikanseli vyenyewe. Vitatu tu ambavyo dini zake zinaamini Mungu mmoja, na ziko dini tatu zinazoamini Mungu mmoja, tatu. Zingine zote zina miungu mingi, zimejifuta zenyewe. Sasa hizo tatu unazijua mwenyewe, kama usijui kazifuatilie. Tatu, na zote zinazaliwa na Abrahamu, zote tatu. Msingi ni nani? Ni Abrahamu. Na zote kila moja ina mjumbe wake. Mmoja ina mjumbe Ishmaeli, mwingine ina mjumbe Musa, mwingine ina mjumbe Yesu. Tatu. Sasa hapo ndipo tunaanzia uchambuzi. Mungu amnapitia wapi na amefika wapi? Hakuna ugomvi hapa. Twende wote kwa Ibrahim, tuanze safari. Wengine wote achana nao, Zoroaster, sijui Shinto, Confucius, achana nao hao. Hindu sijui nini, achana nao hao. Watajijua wenyewe huko walianzia wapi. Hawa wanaozaliwa na Ibrahim, hao ndio tujadili na tukae kwa upendo, maana wote baba yetu Ibrahimu. Halafu tuone. Mnanisikia jamani?
Amen.
Mnanisikia?
Amen.
Mnanisikia? Na tukikaa vizuri utashangaa.
Amen.
Amina, tunaelewana.
Amen.
Yesu anajitegemea, huwezi kumchanganya na wengine wote. Amezaliwa na bikira. Hakuna anayepinga kwamba hajafa akafufuka. Amefufuka, amekufa akafufuka Yesu. Hakuna anayepinga juu ya miujiza yake ya kupita kawaida, unless una matatizo labda ya akili, kwa sababu hivi vitu kwanza ni historical kabla ya kuwa theological, ni historical, ni historia. Hasa ukipinga historia, wewe hatuhitaji kukuona, kwa sababu history is a record of past events. Kitu chochote hakiwezi kuwa historia kama hakijawahi kutokea. Sasa kwa nini nahangaika kueleza hivi?
Nataka nilitoe kanisa kule lilikozama kwenye mafundisho ya kitoto mengine ya kuokota polini, urudi huku. Semeni amina.
Amen.
Kazi zake Yesu lazima uzielewe. Maisha yake ya bila dhambi lazima yaeleweke. Tunapotaka kujibu swali la kwanza, hapo niko na swali la kwanza, Yesu ni nani? Tuseme amina.
Amina.
Sasa linakuja swali la pili, Yesu, amina, alikuja kufanya nini? Na tunapofika kwenye swali hili la pili, hapo tunaiangalia kazi ya msalaba ambayo katika msingi wa Agano la Kale inaitwa huduma ya upatanisho, the atonement. Katika Agano la Kale kulikuwa na wiki la upatanisho. Kila baada ya Pasaka lilifuata wiki la upatanisho, na dhabihu zilichinjwa nyingi. Mungu aliwapa wana wa Israel aina mbalimbali za dhabihu. Tunaposema dhabihu ni sadaka ya kuchinjwa ya mnyama. Of course hata ya ungi ilikuwepo. Kulikuwa na sadaka ya dhambi, sadaka ya hatia, sadaka ya amani na sadaka ya kuteketezwa ya daima ambayo inawakilisha maombi. Hizi zote zilikuwa ni za wanyama na zote ziliprefigure, zilimuongea Yesu ajaye. Anapokuja Yesu sasa anachukua nafasi ya hizi sadaka zote. Tunapoongea kazi ya Yesu msalabani, tunaongea utimilifu wa sadaka zote za Agano la Kale zinashikamanishwa katika Yesu zote, zote, zote. Katika Agano la Kale, mara moja kila mwaka kuhani alichukua mwana mbuzi, alichinjwa. Huyu mnyama alichinjwa, lakini kabla ya kuchinjwa kuhani alichinja kwanza sadaka dhabihu kwa ajili yake. Baada ya hapo alichukua huyu mnyama mwingine kwa ajili ya taifa zima. Aliweka mikono juu ya yule mnyama, akaungama dhambi zote za taifa zima, akaziungama juu ya yule mnyama. Kulikuwa na wanyama hao wawili, halafu akachinjwa. Baada ya kuchinjwa, ile damu yake kuhani aliingia nayo patakatifu pa patakatifu. Tunaposema patakatifu pa patakatifu, wengine wanaweza wasielewe. Lile hekalu la Sulemani liligawanywa sehemu tatu. Sehemu hii ya kwanza hapa iliitwa nini? Ukumbi wa watu wote. Halafu kulikuwa na chumba kingine kiliitwa patakatifu. Halafu cha ndani kabisa kiliitwa patakatifu pa patakatifu. Sasa kati ya patakatifu pa patakatifu na patakatifu pa kawaida kulikuwa na pazia jekundu lisilofunguliwa. Lilifunguliwa mara moja tu kwa mwaka tangu litengenezwe na Musa mwaka 1445 pale mlima Sinai. Lilikuwa halifunguliwi na mtu mwingine yeyote isipokuwa na kuhani mkuu tu anaingia mara moja kwa mwaka. Makuhani wengine wote walikaa hapa patakatifu, waliishia hapa. Kuhani mkuu pekee akishachinja mnyama kwa ajili ya dhambi za watu wote, aliingia na hiyo damu patakatifu pa patakatifu. Hapa patakatifu pa patakatifu kulikuwa na vitu vingi, lakini kitu cha muhimu zaidi kuliko vyote lilikuweko lile sanduku la agano. Hili sanduku la agano lilikaa hapa, lakini ndani ya hili sanduku la agano kulikuwa na vitu kadhaa vya muhimu. Ni hivi: kwanza, kulikuwa na zile amri 10 zilikaa ndani ya sanduku la agano. Halafu pili, fimbo ya Haruni iliyochipuka ilikaa ndani. Halafu tatu, kopo la mana. Mana ile waliokula jangwani, Musa alimwambia wachukue kidogo waweke kwenye kopo, ilikaa mule ndani. Halafu juu yake kulikuwa na kifuniko ambacho kilikaa kama meza, na hii kifuniko cha lile sanduku la agano ndicho kiliitwa kiti cha rehema. Kwa hiyo huyu kuhani mkuu alikuja na ile damu, Akaimwaga kwenye kiti cha rehema, kwa maana ya anapoimwaga zile amri 10 mle ndani zilikuwa zinamhukumu mwenye dhambi. Anapomwaga ile damu, ile damu ina appease, tunaita inaridhisha, inatosheleza ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu inashuka, hivyo Mungu analisamehe taifa kwa mwaka mmoja. Baada ya mwaka inabidi aingie tena, na anapoingia, kabla ya kuingia anatoa dhabihu kwa ajili yake, na bado anafungwa kamba na njuga inayolia anapoingia humu, maana hairuhusi mtu kuingia, na akiingia maisha yake hayako safi, anakufa humo. Inabidi wavute tu ule mzoga watoe, halafu wapige kura tena, nani aingie mwingine. Bila kupatikana wa kuingia, dhambi haiondoki. Hayo ndiyo yalikuwa maisha ya wana wa Israeli. Na baada ya huyu kuhani kukubalika, ile damu kumwagwa juu na Mungu akakubali, bado alihitajika tena mnyama mwingine anaitwa mbuzi wa Azazeli, the scapegoat, ambaye huyu, naomba nisikilize sana, kuhani tena aliweka mikono juu yake akasema dhambi zote. Baada ya kusema huyu mbuzi scapegoat, umenisikia? Wanasemaje Kiswahili? Kumtoa nani? Kafara. Sio kafara hasa. Walimbeba huyu mbuzi wakamchukua mpaka mbali sana, akaachwa potelee huko. Haya yote yanamzungumza Yesu kwamba alitolewa nje ya mji kama mbuzi wa Azazeli anayebeba dhambi za watu wote. Kwa hiyo Yesu akaja akachukua hizi nafasi zote, akawa mwanakondoo wa sadaka na akawa mbuzi wa Azazeli, akazibeba dhambi zetu zote. Na baada ya kuzibeba, Bwana Yesu asifiwe, hakuingia yeye patakatifu pa patakatifu pa hekalu la Sulemani. Na ndiyo maana siku ile wanapomwambia tupe ishara kama wewe ni mwana wa Mungu, akawaambia kizazi kibaya chataka ishara wala hakitapata isipokuwa ishara hii. Akasema livunjeni hekalu hili na siku ya tatu nitalisimamisha. Alisema juu ya mwili ya kifo chake kwamba baada ya siku tatu upatanisho usingefanyika tena ndani ya lile hekalu, ungefanyika kupitia damu yake ya thamani. Wateule mnanielewa? Watu wa Mbeya mnanielewa? Sasa vitu hivi vimetimilika. Yesu, naomba mnisikilize sasa. Yesu akachukua kila kitu. Yeye amekuwa mwanakondoo wa dhambi. Yeye amekuwa sadaka ya hatia. Yeye amekuwa sadaka ya amani. Yeye amebeba vyote, wale wanyama, sadaka zote zinazotajwa katika Walawi sura ya kwanza mpaka ya 7. Ukitaka uyaelewe mambo haya vizuri, chukua kile kitabu nimekiandika juu ya mambo haya cha Pasaka na mzaliwa wa kwanza. Sadaka zote na dhabihu tumezungumza juu ya huduma ya upatanisho Agano la Kale na huduma ya upatanisho Agano Jipya. Yeye akavibeba vyote. Yeye ndiyo sadaka ya kuteketezwa. Yeye ndiyo sadaka ya amani. Yeye ndiyo sadaka ya hatia. Kila kitu. Na ndiyo maana yeye ni sadaka ya ukombozi. Hatuhitaji sadaka ya ukombozi. Hata hao wanaosema lazima utoe sadaka ya ukombozi ni uongo. Hakuna kitu hicho. Yesu ndiye sadaka ya ukombozi.
Hatuhitaji sadaka ya ukombozi wala hatukombolewi kwa ibada. Watu wanasema lazima tumfanyie ibada ya ukombozi. Hakuna kukomboa. Ransom is buy back, ni kununua na kurudisha, sio kwa kuimba. Yesu ndiye alilipa gharama hiyo kupitia damu yake, ndiyo gharama alishalipa. Huwezi kukombolewa kwa pesa. Biblia inasema hatujanunuliwa kwa vitu viharibikavyo, fedha na dhahabu, bali visivyoharibika, kwa damu ya thamani ya mwana kondoo. Yeye amechukua laana yote. Naomba myaelewe haya, kwa sababu watu wanaambiwa sasa njoo tunakomboa ardhi. Ardhi haikombolewi. Mnaelewa maana ya kukomboa? Hii ilikuwa ni Israeli katika nini? Katika kanuni za ardhi. Mungu ndio mwenye ardhi, aliweka sheria za kumiliki ardhi kama tulivyo na sheria leo za umiliki wa ardhi. Akasema kwa watu masikini, kama kwa sababu ya matatizo atalazimika kuweka rehani ardhi yake au kumuuzia mtu ardhi yake. Kulikuwa na kipindi kwamba akija kupata pesa aliruhusiwa kukomboa ile ardhi imrudie yeye. Sasa we unapokomboa ardhi unaikomboa kutoka kwa nani? Na kama akiwa hana uwezo, ilisemwa hivi, sabato ya 7 ya miaka